Ukweli?
Eh, mamangu hunizaa.
Jemima.
Eh.
Hai, ule mwingine Jemima ndiye alikuwa mama yako ya ukweli ama ya uongo?
Mamangu mzazi, mamangu.
Na episode ambayo tunaongea na Mwikali. So I want us to see walifika wapi. It's now Mwikali. Nataka kusikia Mwikali. How did it came? So we have Mwikali on this call. So guys, what you need to have is subscribe, like, comment and share my video, because every now we are heading to 7,000 subscribers. Right now we are 6.6. So we are missing 400 subscribers to figure 7,000. Tunaenda tu, we said this month lazima tulale kambao, lazima tulale kambao. For those who are loving me, for those mwenye ananipenda, may God bless so much. May God give you a heart of loving. If also I said today was a Sunday, but I'm doing this, so I thank God because of that. That video tumeongea na Machak, we have talked to, tumeongea na nani tena? Tumeongea na watu kadhaa. So now this video that I'm doing right now, understand this. Not every person will call you a friend, you will be a friend. And not every person will tell you who you are, who will tell you the reality. I'm giving you for this one for free. Before I call him Mwikali. Few months ago, mi nimekuwa nikiwaambia ukweli kuwa my good people who are in Dubai, my girls who are in Dubai, how much can I tell you the way I love you? How much can I tell you the most thing I prefer about you guys? But remember, the men who are in Kenya wasiwadanganya, my brothers, my sister. Wasiwadanganya, my sister. So, what I can tell you is, remember that every time when you pray, remember your life. My people who are in Dubai, let God remember you. Every time when I go to church, I have a lot of my friends who are coming from Saudi, a lot of friends who come from Dubai, a lot of friends who come from Canada. But one I remember is the people who are in Saudi, because they are not being in a good way. Today I want to call Mwikali. Let Mwikali also, we talk with Mwikali, we have a talk, we listen what Mwikali she has gone being, amekuwa akipitia katika maisha. Today we want to talk about with Mwikali because people you have asked for Mwikali, we need to understand what are we supposed to do. So I want to call Mwikali. These people that I'm interviewing, they are good friends of mine. So don't make a life for just like that. But my friends, please, if you are in Canada, you are in Dubai, you are in USA, remember this, God loves you. Saudi, God loves you, ladies. And I pray every time you come back home safe. Let God remember you. Let God give you something that is called anointing of God. That one day you will come to say God has done it. One day you come and say God is the real man. God is the person that I trust. So don't ever make your life to be a miserable for any person. Let your life be a life of a testimony. Let your life be a life of changing people. Let me call this number now because I think it's a time to call Mwikali. Even my people who are still watching live, subscribe to my video, like, comment and share for worldwide people to know that we are here for you guys. So Mwikali told me that some challenges anapitia sahi. Here she is. She's not picking the phone.
Halo.
Mwikali.
Halo.
Sasa Mwikali.
Eh?
Sasa.
Poa.
Unaendeleaje Mwikali?
Mi niko poa.
Eh.
Eh.
Niko live on camera.
Eh.
Nataka nikujulie hali Mwikali.
Eh?
Nataka nikujulie hali.
Ni poa kunijulia hali, mi niko tu poa.
Unaendeleaje lakini huko nyumbani?
Tuko salama.
Eh.
Eh.
Oh, nilikuwa na maswali kidogo nataka kuuliza.
Eh.
Nataka unijibu sababu niko live kwa watu wako wamekuwa wakiuliza Mwikali alienda wapi? Mwikali alienda wapi?
Mimi nilirudi nyumbani kwetu.
Uko ushago?
Eh.
Haya, ulirudi ushago?
Eh.
Eh?
Eh.
Kwani mambo ilikuwa ngumu?
Si?
Mambo ilikuwa ngumu?
We? Huyo mama alianza kunipigia simu akinitusi, sijui what, sijui ananitumanishia, sijui nifanyiwe nini. Mi nikaamua tu kuenda kwetu.
Haya, eh.
Eh.
So sasa hivi tunaongea uko home.
Eh?
Sasa hivi tunaongea hivi uko home.
Eh, si niko kwetu.
Eh.
Mm.
Sasa mama yako.
Eh.
By the way, unajua tu kujuanga mama yako. Mama yako alikuwanga mgani? Hatuwezi siwezi jikumbuka.
Si ni Jemima.
Jemima si alikuwa mama mlezi?
Mama mlezi alienda, sasa hivi tuko na Jemima.
Jemima ndiye alikuwa mama yako ya ukweli?
Eh, mamangu hunizaa.
Jemima.
Eh.
Hai, ule mwingine Jemima ndiye alikuwa mama yako ya ukweli ama ya uongo?
Mamangu mzazi, mamangu kunizaa, tena na mlezi.
Kwani mbona walikuja wengi wa mama wengi wakisema ni mama yako? Eh?
Eh, si mimi niliwaambianga mamangu ni Jemima, hao wengine siwajui.
Eh.
Eh.
Jemima alikuwa kateli.
Ati alikuwa?
Huyo alikuwa mkora.
Hakuna ukora yenye ilikuwa hapo. Jemima nilikwambia ndio mamangu na ndio niko na yeye.
Eh.
Eh.
Wa. Halafu
Eh.
Kelly mlimalizana aje na yeye?
Nani?
Kelly.
Mi ananitumianga tu message sometimes, lakini mama yake aliniambia mama yake hataki maneno yangu na yeye.
Eh.
Eh.
So Kelly bado ako isaa yako ama?
Bado tu ananitumianga matext, but mimi niliachana na yeye cause mi siwezi kama alinasumbuliwa na mtu.
Eh.
Eh.
Kuna kitu ulikuwa umetuambia kuhusu mama Kelly.
Eh.
Kuhusu analetanga wanaume kwa nyumba. Hiyo kitu ilikuwa ya ukweli?
Eh, ilikuwanga ya ukweli hadi niliambianga kijana wake vile mama yake anafanya. Alafu hiyo ndo kitu alianza kunikashifu nayo.
Eh.
Eh.
Hasa.
Eh.
Wewe hakuwa anakuletea hata mmoja kwa nyumba?
Ati?
Hakuwa anakuletea wewe?
Ati hakuwa ananiletea nini?
Wanaume?
Yeye alikuwa anakuja na wake. Nilikwambia alikuwa anakuja na wanaume, ananiambia niwafanyie kila kitu, nimpikie hadi chai, anakuja anapata hapo. So mimi ndo niliamuanga ku move on, lakini sikuwa nimeamua, but alinifanya tu niende.
Eh. Eh. So sasa
Eh, hadi nyinyi mliona live vile alinifanyia madharau pia.
Eh.
Eh.
Sasa yu umeolewa?
Niko kwetu.
Haujaolewa?
Sijaolewa mimi.
Na mtoto?
Si nilichukua.
So uko na mtoto?
Eh.
Wa! Mwikali.
Eh?
Si ulisemanga una mtoto?
Ati?
Ulikuwa umesema unanga mtoto?
Wewe, si nimekueleza vile kuko.
So ulikuwa na mtoto?
Eh.
Mtoto alikuwa wa nani?
Si ni wangu.
Baba mtoto.
Hatuna baba.
Wewe Mwikali, niambie ukweli.
Hatuna baba sisi.
Mwikali, wacha uongo.
Tuko tu.
Mwikali.
Eh?
Niambie baba.
Baba tu mtamjua, lakini ngojeni tutafute mwingine.
Ule mzee alikuwa anaitwanga aje ule mwenye alikuwa na claim mtoto ni wake?
Mutuko.
Motuko.
Alijipa shughuli.
Motuko ndio baba mtoto.
Alienda Mutuko hayuko.
But Motuko ndio baba mtoto.
Si ndio nakwambia hata kama ni baba mtoto mtukua yuko.
Lakini sema ukweli, yeye baba mtoto kwanza.
Alikuanga.
Jesus is Lord. Hey. Yeah?
Ati?
Yeye ndiye baba mtoto.
Eh, unataka aje?
Guy, kumbe Jesus is Lord. Oh. Mwikali umekuwa kutupitia hivi mashimo mashimo.
Wewe nimekuambia vile kuko Joshua.
Eh.
Eh.
Maisha ilikuwa ngumu.
Ijakuwa ngumu kwangu.
Hata kama umeamua kusema ukweli.
Eh.
Maisha ilikuwa ngumu hadi ukamchukua.
Ati mpaka?
Maisha ilikuwa ngumu hadi ukasema baba mtoto uko na mtoto? Eh?
Eh, ilikuwa ngumu. Si nilichukua tu, maisha itakuwa ngumu aje kwangu. Niamua tu nichukue.
Eh.
Eh.
Na ule mzee.
Eh.
Ule mzee mwenye alikuwa anakuja kusema Jemimah ameoleka kwake.
Mi sijui kwenye alienda. Si mimi nilimpatanga tu huko kwa kamera, nilipatanga tu kwa studio yenu.
Eh.
Mi simjui.
Eh.
Eh.
Kuna mtu ananiambia ulikuwa na mimba.
Eh. Kuna Makeni alitoa bakula.
Alifanya ile kitu.
Alifanya hizo uchawi zake mpaka ikatoka.
Alipanda kwa ile mawe yake.
Nimeenda nikienda usi napata hata naambiwa sina, but nilikuwa na bleed sana, sikujua ni nini iliendelea. Alifanya zile mambo zake.
Na swali lingine ni gani?
Eh?
Hiyo mimba ulikuwa nayo?
Eh.
Haikuwa ya Kelly, ilikuwa ya nani?
We, ilikuwa yake.
Kelly mnalala siku moja unashika mimba Mwikali.
Eh, ilikuwa yake.
Umeamua kufunguka, sema ukweli.
Sinakwambia ukweli ilikuwa yake. Kwani nasema ilikuwa ya nani? Nilikuja na nini huko? Nilikuja tu hivyo vile nilikuwa.
Sio mimba ulikuja nayo Mwikali.
Sikukuja nayo.
Mm. Mwikali.
Eh, mimi nakwambia sikukuja na kitu huko.
Eh.
Nilikuja bila nikarudi hivyo. Wakatoa wakakula mamake.
Ulikuwa unaitwa Kanini Kaseo.
Eh?
Ulikuwa unaitwa Kanini Kaseo.
Eh.
Kanini Kaseo ilibadilika ikaitwa Kakubwa Kaseo. Eh?
Mi sijali Joshua, saa hii niko sawa.
Eh. Lakini Ukambani iko aje?
Eh?
Ukambani iko aje?
Uko salama, uko poa.
Eh.
Eh, ni mvua tu.
Ulishaona babako ama bado?
Eh?
Ulishapata babako ama bado?
Si yako?
Ako?
Si ndio?
Na walikula kiondo?
Kiondo ndio nini sasa?
Ile ya 50,000 ama 25.
We, hiyo ni mama ya mambo ya huyo mama, mimi sifuatiliangi juu mambo yake ni ya uongo.
Halafu unajua Steffi, kuhusu Steffi ama bado?
Eh?
Unajua kuhusu Steffi?
Kelly?
Steffi.
Steffi, namjua.
Ulimalizana aje na Steffi?
Ati tulifanyaje?
Mlimalizana aje na Steffi?
Si tulimalizana tu hivyo vile tu nilimwambia, basi sasa akitaka kwenda kwa mtu kwa bwanake aende tu, mimi sina mambo na yeye.
Eh.
Eh.
Sasa unasikia story ilitokea Steffi alichukua kila kitu, hata manyumba zote akaachia. Sasa Kelly sasa amewekwa na Vayo.
Maisha yao, acha mama Kelly apambane.
Sasa
Aliona niko mbaya sana kwake.
Siku hizi hata nani ameandikwa?
Eh?
Mama Kelly ameandikwa na Vayo.
Eh. Au, ati ameandikwa na Vayo?
Mm.
Acha kimrambe.
Lakini
Eh.
wakati ulitolewa ushago Mwikali, haukuwa unajiuliza unaenda wapi?
Eh. Ati niki?
Ukitolewa ushago.
Ati nikitoka?
Ukitolewa ushago wakati ulitolewa na Mama Kelly.
Nini nitakaa tu, kwani lazima tupatane naye? Na siwezi taka hata tupatane naye, anaweza niharibia hata kwenye naweza olewa huyo mama na hiyo uchawi yake.
Eh.
Mm.
Wa, basi, halafu Pendo rafiki yako wa ndani.
Ndani?
Pendo.
Mi sijui.
Haujui Pendo?
Si, namjua lakini simuonangi, sijai muona siku hizi.
Hajawahi kuja kutembelea?
Ah ah.
Eh.
Mm.
Oh, sawa basi.
Haya.
Asante kwa kujulia hali.
Eh.
Nitakutafuta.
Sawa.
Nitakutafuta ukuje kwa kamera, sawa?
Haya.
Haya, asante.
Haya, karibu.
Haya. That's Mwikali. You have seen that's Mwikali? That is Mwikali. Tumekuwa tukizungumza na yeye. Now we thank God for that. So now let us see next person tutakuwa tunaongea na yeye ni Ben. Ben ambaye ni muuaji, yeah, ambaye ni terrorist mkubwa. Right now Eastern Central, na waletea umbea kwa wale ambao mnataka kujua stories mingi sana kuhusu hawa watu. Wewe unaniambia tu mtu unataka, mimi nakupea nakuletea. So thank you for watching. Like, comment and share.